Watu wengi ukiwatajia maisha bora, maisha mazuri, mtu anatarajia awe na gari lake, mtu anatarajia awe na nyumba yake, mtu anatarajia kwenye akaunti yake kusipungue milioni 10, 20. Watu ndo wanaona haya ndio maisha bora. Kwa nini? Kuna baadhi ya asila, baadhi ya maswali leo baadhi ya watu wanajiuliza, siku zote nafanya ibada, najitahidi kufanya kila aina ya kheri, lakini mbona hayo maisha mazuri Allah bado hajanipa? Mbona mimi nahangaika nateseka kwenye ulimwengu huu? Itakuwa hujaelewa maisha mazuri ni nini. Hayatan tayyiba, maisha mazuri ni kutosheka na kile kidogo Allah anachokupa, ni kuridhika na kile kichache Allah anachokupa. Na hii ni kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa alghina an katharati al-aradhi, utajiri sio mtu kuwa na mali nyingi kama leo tunavyojua sisi wanadamu. Ukimuona mtu ana magari 50 kwenye yadi yake, ukimwangalia na majumba ya kurentisha watu, basi wewe kwa mujibu wako unaona huyu ndiye mwenye mali. Mtume hamtambui huyo, anasema tajiri sio mwenye mali nyingi. Innamal ghina ghina nafsi, hakika si vinginevyo utajiri ni kuridhika na kutosheka kile kichache na kidogo Allah alichokupa. Huu ndio utajiri. Sasa kama ni maisha mazuri unayoyataka, ni ule utulivu wako wa moyo ukaridhika na kile kichache ambacho Allah alichokupa, wewe ni tajiri kuliko yule mwenye uwezo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Leo hao matajiri ambao Allah amewapa mali bado hawajatosheka, kila siku wanatafuta mbinu ya kuongeza mali kwenye mali zao. Kwa sababu gani? Alqanaatu, kutosheka na kuridhika na kichache hakuna kabisa. Leo Allah akikupa gari moja, utalia msikitini ukisema, Allah, hebu jalia gari nyingine angalau waifu wangu na yeye awe na gari, maana hasumbua sana, kila akitaka kwenda shopping lazima azime gari yangu. Allah, naomba gari ya pili. Akishapewa gari ya pili bado hajatosheka, atasema Allah, hapa alhamdulillah, nimeepukana na kero la mke wangu, lakini kuna huyu mtoto wangu Allah, na yeye anakwenda kwenye shughuli zake, Allah nipe gari ya tatu. Akipewa gari ya tatu pia hatosheki. Sasa utajiri sio kuwa na mali, utajiri ni mtu kwenda kumiliki, kuridhika na kichache kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokupa.